Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Tuendelee.
Mimi mzee wa Yesu najua kilichonileta kwa Yesu wa Mkombo. Mimi simtumikii mtu, bali namtumikia Yesu na kumtafuta Yesu ndiye Mungu masaa yote. Ndugu mpendwa, usisahau lililokuleta hapa kwa mwonaji. Mbona umesahau kilichokuleta mahali hapa? Unaanza kutaka utajiri wa mwili, una faida gani kwako ulipokuwa nje ya Kristo?
Tuendelee.
Ufunuo 22:15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Tuendelee.
Mbona haukutajirika miaka ya nyuma? Mimi sitaki utajiri wowote. Utajiri wangu ni karama ya kuombelea watu na kuwasaidia. Roho Mtakatifu anapokupa karama, usiuze kamwe. Toa huduma bure bila malipo. Mathayo 10:8. Pozeni wagonjwa, fufueni.